Wasikilizaji wa Radio Television Ngyoku mahali popote mulipo, baada ya nyinyi kusikia kipindi kirefu sana ambacho wandugu walisikiliza nyimbo mbalimbali, maana tulikuwa na madeni ya wandugu ambao walihitaji nyimbo, nasi tukawa tukielemewa na huo mzigo. Kwa hiyo leo tulikuwa tukilipa madeni ya nyimbo, na kwa sasa tunawasalimu tena zaidi na kuwajulisha kwamba kipindi chetu cha siasa, uchambuzi wa siasa kimetimu hizo saa, na ndio maana tunawasalimu nyote mnaotufata en direct Radio Television Ngyoku. Tunawapenda na tuko pamoja bega kwa bega, tano kwa tano. Na kwa sasa, wandugu wasikilizaji, tunahitaji leo kuchambua siasa kuhusu habari za Kagame, Museveni na hawa wazungu. Je, ni kweli mkokotano au kuvurutana kati ya hawa watu ni ukweli au si ukweli? Je, Kongo yuko ndani au hayuko ndani? Je, vita vitakoma au havikome? Maana jana mlio wa silaha ulikuwa tena zaidi upande wa Lubero, na kwa sasa, wandugu wasikilizaji, watu wanachanganyikiwa hali ya siasa ya Kongo. Kwa hiyo kwa haraka sana tunaelekea kabisa kwa mchambuzi maalumu ambaye ametambua siasa ya East Africa na atajaribu kutueleza. Kwa hiyo majina si muhimu kujua, lakini iliyo muhimu ni kujua mambo ya ndani. Yaani yeye ni mtu wa ndani kabisa na ni mchambuzi wa siasa ambaye amejulikana ulimwenguni. Kwa hiyo tumsikilize. Salamu mheshimiwa.
Salamu mheshimiwa wangu, vipi uko jambo?
Tumepoa kwa neema Mwenyezi Mungu.
Shukuru na sisi tupo.
Asante. Tunakukaribisha kabisa mara ya kwanza katika kipindi chetu cha uchambuzi wa siasa, na leo tutaelekea huko West Africa, yaani tutachukua Congo, Uganda, Congo, Uganda pamoja na Rwanda. Na kwa sasa tunakuwa na ulizo kabisa, mvutano gani uliopo kati ya wazungu, Kagame na Museveni? Je, Kongo yuko ndani kwa mvurutano huo au hapana? Unaweza kutueleza nini kwa haraka?
Kwanza nashukuru kwanza kunipa muda wa kuongea na wewe journalist. Na moja kwanza, haraka haraka sana, wazungu moja walitugawa, hiyo ujue kwanza. Pili, wazungu kwa Afrika ni shamba yao moja ya pili, eh? Kwa hiyo wanachokifanya kila siku ni kutuaminisha uongo. Kwa mfano, juzi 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 hapa tuliona Rais Kagame alikuja na mada ya kumshutumu Mzee Museveni wa Uganda, rais wa Uganda. Kitu hiki si ukweli, na ameleta mada haya baada ya serikali ya Kongo na kukaa chini kusema bwana Kagame ndio anaisaidia hawa wa 23 na Kongo walipitisha rasmi jambo lao, akasema labda Kagame ashambuliwe moja kwa moja. Hiyo ni moja kwanza, lakini baada ya hapo Kagame akaja na mjadala mwingine akasema bwana, hawa wa 23 walianzia Uganda. Miaka yote mwandishi wa habari, nataka nikuulize, alikuwa wapi? Alikuwa wapi wakati muda wote? Sababu hawa 23 ni wa zamani. Alikuwa wapi asimwambie Museveni au asiwaambie Umoja wa Mataifa?
Hiyo ni uongo, ndio uongo mkubwa kabisa, tena uongo kabisa.
Ni uongo. Yeye Rais Kagame anachokifanya ni kujitetea, yaani ni kitu kenye ambacho kinakuja kuwaramba wote wawili, yeye na Museveni. Ila hapa kuna kitu kinatembea hapa. Rais Kagame anajaribu kujitetea au kwa madeni yao wote.
Yeye anajaribu kama kujisafisha yeye, lakini si ukweli.
Okay.
Na hii anajaribu kuogopa kwa sababu anajua akimtaja Museveni, Museveni si ana kikosi pale Kongo.
Ndiyo.
Umenielewa mwandishi?
Ndiyo.
Museveni ana kikosi, yaani Museveni ana yuko sehemu mbili, yuko sehemu za serikali na yuko sehemu za wale wa 23.
Ndiyo.
Sasa ameshaona huko Rais Kagame akaona kama ikifikia kama ni kushambuliwa, basi yeye ndo atashambuliwa mwenzie, yaani ni wezi wawili, kwa nini yeye abaki? Umenielewa?
Ndiyo.
Hii ni protection anaifanya yeye, anaanza kwa kama Kongo unataka kuja moto tofauti na ule, na walichokitegemea sio ndo kile ambacho kipo, wamefeli. Wamefeli tena pakubwa sana. Sasa kama wamefeli, tukamate mfano wa pale kwa Putin pale nini pale kwa Zelensky pale. Wewe nikikuuliza haraka haraka, NATO gharama yote walioifanya pale, ni nani atailipa?
Tuendelee.
Nani atailipa? Kwa hiyo wanaangalia kama walichukua mkopo kwa Wachina, kwa Wamarekani na wamefeli, swali, nani atailipa ile gharama?
Ni kama vile kwa upande wako Rais Kagame wa Rwanda, yeye amechukua madeni China au vipi?
Ndio hivyo, ndio hivyo, yaani uangalizi kila kitu, silaha nini, vifaa alikuwa anachukua China, na ni kitu hawa ndugu wetu hawa wazungu ni kitu kenye ambacho hawataki kukumbuka. China ni kama moto wa Marekani. Sasa wamegundua hiyo kitu, ndo wamemwanzia moto, yaani huku alikuwa anawadanganya.
Na unafikiria kwamba hawa wazungu wa Amerika watamtapika Kagame au watafanya mapatano mengine?
Wazungu hawana urafiki wa kudumu na hawana uadui wa kudumu. Wewe uwe kichaa watakutumia, uwe na akili watakutumia, uwe kizezete kwa vyovyote unavyojua wewe wenyewe watakutumia, lakini wakikuchoka ni kukuacha, kutema. Kumbuka kitu kimoja, na kupeleka Mobutu alitumika nao sana. Sasa hivi Kagame wanamuita good dictator. Mobutu alitumika naye sana, lakini ilivyofikia akawauzia hawa Majapani ile material ya nuclear, walifanyaje?
Walimtapika Mobutu kabisa.
Walimtapika, walimwacha. Wenyewe hawana kwa vyovyote, wakiwa na jambo lao wakitaka kufanya, hawaangalii gharama itakayokuja, hawaoni, hawatizami hicho, wanaangalia maslahi yao.
Na kwa ndio.
Watamtapika Kagame muda sio mrefu,
Na kwa upande wako unaonaje? Sababu siasa ya Museveni yeye ni panyapuliza, yaani anamdanganya Rais Felix Tshisekedi kwamba yuko pamoja naye na ameingiza vikosi vile vile kwenda kupiganisha hawa Wakongomani, yani jeshi la Kongo. Vile vile Museveni hapa majuzi majuzi, mtoto wake huyo kiongozi wa majeshi aliingia Beni akaenda mpaka Ituri. Unaonaje sasa kwa upande wako Museveni na Kagame watavurutana gisi walivyofanya Kisangani miaka iliyopita au watapatana tu kwa upande wako?
hawawezi kuelewana. Kumbuka kuna kipindi wakati wa mzee, wakati wa kuingia mzee, mzee alivyoingia ilikuwa vikosi tofauti tofauti. Kilichofanyika ni nini? Si walivurugana na kila mtu akachukua njia yake, walivurugana kweli kweli. Yaani anachofanya, anachojaribu ukifanya Kagame ni kama ukikumbuka vita iliyokuwa ya Nkurunziza na Burundi, ya Burundi na mzee. Lengo ya Kagame sio Kongo tu, Lengo ya Rais Kagame mpaka na Burundi. Anataka hiki kikosi kitakachotumika Kongo kiende kitumike na Burundi, na ni kitu kile ambacho hakiwezekani. Hakiwezekani. Huo ni uongo, anatumia njia ya yani yeye ameshachukua wazungu kama ndio watu wanamhifadhi yeye. Akifanya kosa anakimbia anaenda kwa wazungu, anasema sijui nini, oh hivi na nini sijui. Ni uongo. Miaka nenda miaka rudi, miaka nenda miaka rudi. Hao wasi anaowadai Kongo ameshashika hata moja
Bado
eh?
hakuna.
Ana miaka mingapi? Ana miaka mingapi huko Kongo? Huwe ni uongo, huwe ni uongo. Anajaribu kujitetea mwenyewe. Huku ni kumweka Tshisekedi kwenye hali ya yani ya kumsawanisha, asimfuatilie sana, aone kama haya masuala yatafikia mwisho. Hiyo kitu hakipo. Moto wa moto, dawa ya moto ni moto. Leo ni Wakongomani wangapi wamefariki?
Wengi sana. Sasa ndugu, kwa upande wako unaonaje Felix Tshisekedi Tshilombo Antoine, rais wa Congo, atafaulu kabisa kwa kumalizisha hiyo vita au ataenda kwa majadiliano?
Rais mzee alisema vita itarudi ilikotoka. Mzee Kabila alisema hicho kitu,
Ndio.
vita itarudi ilikotoka. Nataka nimeambie kitu kimoja. Kuna watu wanasema Tshisekedi hajafanya chochote, Tshisekedi ndo anaandaa hiyo vita, Tshisekedi ndo anafadhili hiyo vita, Tshisekedi hajafanya nini. Unajua sisi tuna kitu kenye ambacho tunaambiwa na tuna ukweli. Nataka nimiulizie nini wenyewe ni kuishi hapo, miaka nenda miaka rudi. Wakati Tshisekedi anachukua madaraka, niambie kabisa kitu kenye ambacho kilikuwa sahihi alafu ndo kikaribika wakati wa Tshisekedi. Mnacho?
Hapana.
Alikuta kuna mabarabara. Tshisekedi alikuta kuna mabarabara. Tshisekedi alikuta kuna mahospital, alikuta kuna maji, alikuta yani takataka, kila kitu kilikuwa kipo Kongo, yani vitu vyote alikuta vitu vyote vinaharibika vyote. Alikuta kuna jeshi, waskari. Tshisekedi anakuta hana askari. Hawa wa 23 hawa 23 walikuwa wanawekwa pale Rwanda na wanalipwa hela. Sasa utasema hiyo vita imekwisha?
Yani,
Tshisekedi akaja akatoa decision akasema hakuna cha moto ni moto, hakuna kuwalipa tena hawa. Mimi siwezi kukutana nao.
Yani
Vita hii na
haya majeshi ya 23, rais mstaafu Joseph Kabila alikuwa akiwalipa kusema ya kwamba apasiwe vita, kwa hiyo niwe na walipa na nyinyi mkae hapo.
wasiwe vurugu. Ndio,
Sasa wakati rais
sio kusema walimaliza vita, watu wanasema walimaliza. Wewe ni uongo huyo. Walikuwa wanapokea hela, unaona,
na
walikuwa wanapokea hela. Na haya baada ya rais kupita, aliwaambiwa Tshisekedi akaambiwa yani afate, lakini baadaye ndio maana wanakuambia Tshisekedi amegeuka, amegeuka, amegeuka. Ni ile mikataba ya uovu ya ujinga. Hivyo vitu ndio amevipinga yeye, asema haiwezekani. Hii watu wajue, hawa ni kumtetea watu, nasikia wanatetea ni watu walikula na rais aliondoka, wale wenye walitapeli hela, walikula hela. Hawa ndio wenye ambao wanamtetea hawa. Sisi wakati tunateseka, raia inakula inapata taabu, wenyewe ndio walika, ndio wanataka tena huyu rais arudi. Sasa miaka 18, niambie wewe ndugu yangu, miaka 18, niambie hata kitu kimoja chenye ambacho alikifanya ni kitu gani?
Tuelekee kwanza kwenye siasa ya upande wa Rais Felix Tshisekedi na vita alivyo navyo kwa sasa. Hawa wauni wa M23 tayari wamechukua eneo nyingi sana, na malengo ni kwamba wapate kuchukua Sake na Goma, sababu kwa siku zilizopita hapo juzi aliongeza vikosi wakielekea upande wa Nyiragongo na shabaha wengine waelekea upande wa Sake ili wapate kushika Sake baada ya wao kushindwa kuingia huko upande wa Sud Kivu. Na kwa sasa unaonaje kabisa binafsi, haone kama Goma ikichukuliwa itakuwa kama vile Rais Felix ameshindwa na vita, na itaonekana kwamba waende kwenye majadiliano, na majadiliano haya yatatuma Rais Felix akubali yale ambao Wanyarwanda watazungumza, watatoa. Je, unaonaje hiyo siasa ya vita?
Goma, mzee wangu, nakuhakikishia mimi niko hapa, nakuhakikishia mara nyingine tena, nakuhakikishia mara tatu, Goma haiwezi kuanguka kwenye vikosi vya 23. Huo uwezo hawana nao, hawana nao huo uwezo, hawana. Kumbuka kikosi kilikuwa kule sio wa 23, wa Sudani wako huko, wa Ethiopia wako huko. Nataka nikwambie kitu kimoja. Unakumbuka kulikuwa muda fulani, kulikuwa wakimbizi walikuwa wanatetewa, waletwe, walienda Uingereza huko warudi, waletwe sijui nini
Ndio waitwe Rwanda, ndio.
waletwe Rwanda. Miongoni mwa wale wakimbizi walikuwa nafikiri mlikuwa na Wakongo au wa Zambia au wa Tanzania, ni watu wa kutoka Warabuni, watu wenye ambao walikuwa waskari, walikuwa wanataka wafike Rwanda alafu waende wafanye kazi Kongo. Hiyo kitu kilifeli. Unakumbuka wakati wa mzee, wakati wa Joseph, wa Rais Joseph Kabila, Goma ilianguka kama unaikumbuka.
Ndio, ndio.
Goma ilianguka na walikuwa Goma yote, lakini kwa kipindi hiki hawajawahi kufikia hapo, ijapokuwa tena Goma ilianguka kipindi cha Joseph, hamkuwa mwenye ambaye alikuwa na anatumika na wale waasi. Hapana, nataka nikuhakikishie kitu kimoja. Hii vita Rais Tshisekedi anapigana na wazungu. Hii vita anapigana na wazungu. Hawa kina Rais Kagame ni vibaraka,
Vya wazungu.
ni vibaraka wanatumia wazungu. Hawa ni vibaraka tu wanatumiwa na wandugu yetu huko. Unaona kwa nini nakwambia? Na hii vita mkitaka rais aikomeshe, atoe waskari wale wote kwanza, waskari wale wote walioachwa na Joseph, wale wote. Nataka nikwambie, uhakikishie kitu kimoja. Sasa hivi huyu aliyokuwa mtangazaji wa nini huyu wa nini, yeye mwenyewe si amejiondoa akaenda kujiunga nao 23.
Ndio.
Alijiondoa mwenyewe. Kwa hiyo ndio utagundua kumbe wapo wengi. Hawa ndio wenye kusababisha hawa vita isiende mbele. Akiwatoa wale, akamate promotion hii generation ya mpya aweke huko, hawa wengine wote afanye kama alivyofanya Mobutu, alivyofanya Mzee Kabila. Alikamata wale wa pako pako wote, alianza kuwasambaza Kisangani, wapi, wote akawasambaza. Kwa nini wasiuwe tu sehemu ya Kivu ya East? Kwa nini? Moja kwanza, siasa inayopita pale ni wandugu yetu wa Flero, wandugu yetu wa Vira kuoana na wenye Rwanda. Hii inawapa nguvu sana. Wewe unapoenda kupiga unampiga shemeji yako, wewe unaonaje?
Hivyo vita vitakuwa vigumu,
Unaonaje wewe? Nikuulize kwanza, unaonaje?
itakuwa vigumu sana kupigana semegi.
Itakuwa ni kama ni vidume sana wasonge mbele wafike Kisangani, kama ni vidume hawawezi.
Na una dada, na unatembea na dada yake huko na dada yake nyumbani.
Hawawezi kufika Kisangani, hawawezi. Hapo kuna mchezo unachezwa hapo, kuna mchezo wa pesa, kuna mchezo wa nini. Wale wanakuwa yani, akitaka kabisa hawaondoe wote wote. Na mule mwa wazalendo wale wanaonekana kama ni Waflero na nini, Waflero na Wanyarwanda, huwezi ukajua ni nani huyu. Huo ndio kweli. Kumbuka vita wakati wanapigana Kakera Tanzania, Wabembe ndio walikuwa kwenye mstari wa mbele. Wabembe hawakuwa na huruma, hawakuwa na huruma. Vita ile ya Kakera ya Uganda Idi Amin wakati alipigwa wakati wa Nyerere, na baada ya vita kuisha ndio Wabembe wakapata na nafasi ya kupewa Sumbawanga na wengine sijui sehemu zingine Tabora wakakaa.
Ndio.
Walikuwa na mchango mkubwa sana.
Wakongo walikuwa na mchango mkubwa sana. Sasa leo hawa ndugu yetu wa Flair ndo wapo pale mbele, anakutana na shemeji yake. Wewe unaonaje?
Itakuwa vigumu. Ndugu mchambuzi wa siasa, tunaelekea kabisa katika muda wetu. Tungekupatia dakika karibu 3 upate kutueleza huo mzozo au hiyo kuvutana kati ya Kagame na Museveni na hawa wazungu. Kwa upande wako Kongo ifanye nini? Na sababu Kagame alienda huko China na hawa wa Amerika wamekasirika, sijue kwa upande wako itaishaje kati ya Kagame na hawa wazungu na Kongo wanaweza fanya nini? Maana hapo tuko tunapita en direct radio television Ngyoku, sherti viongozi watakusikia.
Kagame, yani
Ndio,
mtangazaji, kuna mawili, kunyoa au kushuka. Kagame, rais wetu huyu wa Rwanda Kagame, msimamo wake akibaki na msimamo kama wa huyu Ibrahim Traore wa Burkina Faso, ni vitu vyenye ambavyo wazungu hawataki. Wewe kwenda kwa Mchina, kwenda kwa Rais Putin, popote unapojua kuwatoka wenyewe wazungu wewe watakufikia mbali. Haya maslahi ya Kagame na wazungu, wazungu wako pale kwa ajili hii vita iko pale, wanaijua wazungu, sio kusema waijui, wanaijua. Mamilioni ya wakongomani wamekufa, wengine wamekuwa yani hivyo ndo tumezagaa, tunakuwa huko hatujulikani usiku na mchana, wanajua. Ila wewe unapokwenda kuchukua asali ya nyuki, tunakwenda na moto au unasemaje?
ndio, ni sherti uwe na moto.
Moto nyuki ikisambaa ndo unapata asali.
Wandugu wasikilizaji wa radio television Ngyoku, tuko en direct pamoja na mchambuzi wa siasa kutoka East Africa, na tukichambua habari za Kagame, Museveni na nchi yetu ya Kongo. Kwa upande wako, yale ambayo unaoyafahamu unaweza kutuita au kutuandikia katika YouTube yetu, hata kutuita kwenye simu. Kwa hiyo tunawakaribisha wandugu wote wanaotufuata kwa makini kutoka sehemu mbalimbali, ya kwamba tuko pamoja nanyi bega kwa bega, tano kwa tano.
Habari ya mwisho, serikali yetu ya Kongo, rais wetu wa Kongo Tshisekedi ashike mpini
Ndio. Ndio.
bila kuangalia ni nani ule atakayekuwa nyuma, atakayelalamika kusema hawa 23 amepiga, huyo ndo amewatuma huyo. Hiyo diplomasia ndo imeshaisha, imeshinda hiyo, hakuna kuangalia nyuma. Wakati Idi Amin alishambulia Tanzania, kuna Umoja wa Mataifa alisema, Mzee Nyerere alisema apigwe, sababu ya kumpiga tunayo. Katika katiba ya Umoja wa Mataifa kuna chapti inasema nchi nyingine isishambulie nchi nyingine. Ni kosa kubwa. Miaka nenda miaka rudi, Kongo haijawahi kushambulia nchi yoyote majirani yoyote yoyote. Je, hii chapti Umoja wa Mataifa mbona waitumii kusema Kagame ulitumia vibaya kwenda kikosi chako kushambulia huko? Na inakuwaje hawa wasi wakikimbia wanakimbilia kwa nchi nyingine? Moja, mbili, Kenya itengwe kwa nchi ya Kongo, sababu Kenya ndio ilimpokelea Nangaa na wakakataa kumtoa kwenye serikali. Serikali kishakuwa serikali ni serikali. Tuache huu upuuzi, upuuzi wa ubaguzi tuache. Baba huyu ni nani? Huu ni upuuzi. Huu upuuzi uliletwa na kiungo wa Kumwanza. Kwanza kuchinja Wakasai, wapotele. Wakasai ni Wakongomani, waende wapi sasa? Leo fika Tanzania kusema hawa ni Wanyaramba, hawa ni Wasukuma, hawa si ni Wanyakyusa, hawa ni Wamanyema. Mbona Tanzania kuna kabila ya Kikongo iko wanaishi pale? Ulishaona ubaguzi? Wamanyema ni watu kutoka Kongo. Wafipa ni Wabembe. Ulishaona ubaguzi?
Lakini Wakongomani, Wakasai Wakongomani wana haki ya kuhama, kuona maisha hapo wanaishi hayapo sawa, wanaenda sehemu zingine. Masuala ya Katanga, Katanga, Katanga haina maana yoyote. Vita, watu waungane, wampige Kagame basi. Haya kulalamika lalamika ni ukosefu wa nguvu, ni udhaifu, ni udhaifu. Unajua anayelalamika ndio anayepigwa.
Ndio.
Kaa kimya, wakae kimya.
Tunashukuru sana ndugu mchambuzi wa siasa. Na kwa sasa tunafikiri ya kwamba tunafika mwisho kabisa, muda umeyoyoma, na tungependelea kwamba siku ya kesho tutafanya uchambuzi kuhusu hao wandugu wa Nyarwanda Watusi walioingia Kongo na wameingia katika jeshi la Kongo, wale wanakuwa leo wa waziri na wamepata kazi mbalimbali. Kwa upande wako unaonaje, si mpango wa Kagame au? Hiyo itakuwa ni uchambuzi kesho kwa saa kama hizi, wandugu wasikilizaji. Kwa hiyo tunakupatia sekundi moja tu kama unaweza aga mkutano wetu kwa leo.
Nashukuru sana mwandishi wa habari. Kwa wandugu yetu Watusi ni kukaa kwanza. Kuna kitu kimoja haraka haraka tunachambua kesho. Moja, kuna kitu kenye ambacho na kama wewe ni Mnyarwanda, hiyo kitu sio kweli. Watusi tuna miaka nenda miaka rudi, tulikuwa nao Kongo. Mwandishi wa habari,
Naam.
Watusi tumekaa nao Kongo bila kuwa na matatizo. Hatujakuwa na matatizo na Wanyarwanda, hatujakuwa na matatizo. Aliyewaweka Kongo ni nani? Wanadai kama ni Wabelgi, lakini kiukweli ni Mobutu. Sisi tulikuwa mida ya miaka hiyo, sisi bado walikuwa waliingia Kongo na tuliishi nao, hatuna nao ubaguzi, lakini kwa sababu wenyewe ndio wanakuwa wanatuua sisi tena, inakuwa ni ngumu kuishi nao hao watu. Alafu kubali kukaa, lakini wasikae sehemu moja kama Murenge, wasambazwe wote.
Tunashukuru sana ndugu, tunaona muda umetimia kabisa, maana kunakuwa kipindi cha dini kwa sasa ambao tayari wameingia kwenye studio wakisubiria waanze kipindi chao. Kwa hiyo kesho kwa saa kama hizi, wandugu wasikilizaji, katika kipindi cha uchambuzi wa siasa tutakuwa pamoja na mheshimiwa kutoka East Africa akiwa pamoja nasi katika uchambuzi wa siasa. Shukrani kwetu, Mwenyezi Mungu apate kuwa pamoja nasi na vile vile. Ndio.
Nashukuru sana mwandishi wa habari, nashukuru sana dakika moja kwa sauti rais wetu Tshisekedi.